Kurasa.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa shilingi milioni 500 kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo la wodi za watoto wanaotibiwa ugonjwa wa moyo kwenye taasisi hiyo ili kuwatenganisha wasilazwe tena pamoja na watu wazima. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam kwenye ukaguzi wa jengo hilo ambalo lipo katika hatua za ujenzi, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema kuwa ujenzi huo umefanywa kwa ushirikiano na taasisi ya Baptist Charity ambao wanachangia asilimia 40 ya ujenzi wa wodi hizo ambazo zitakuwa na vitanda 32 na wagonjwa mahututi 15.
Zamani umesubiri muda mrefu kwa sababu Jakaya Kikwete wana uwezo sasa hivi kutokana na ufinyu wa nafasi kufanya upasuaji kwa watoto 20 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa uwezo huu ambao tumeweza kujengewa na serikali kuu lakini na wenzetu wa Babs Charities, wataweza kufanyia upasuaji watoto 40 kwa mwezi kutoka watoto 20. Kwa maana yake hata muda wa kusubiri wazazi walezi utakuwa ni muda mfupi. Kwa kipekee nimemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili lakini pia kwa kutuwezesha. Na Profesa, ninazo habari njema ndani ya siku wiki hii nadhani tutawaletea shilingi milioni 500. Mheshimiwa Rais ametoa shilingi milioni 500 na haijafika bado. Bado, lakini tayari Mheshimiwa Rais ametoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika. Tunamshukuru sana.
Sasa hivi tunaweza kukufanyia uchunguzi mama akiwa mjamzito wiki 20 kugundua kama mtoto atakayezaliwa atakuwa na matatizo ya moyo au hapana. Kwa hiyo inatusaidia kuweza kupanga plani kwamba atafanyiwa operation lini, mama ajifungue kwa njia gani. Na hilo lingine nini kitafanyika, ndo kama waziri nafikiri anaweza kulieleza zaidi. Ndio hiyo alikuwa anazungumzia kuhusu chanjo, kuhusu hivyo vituo vinavyofunguliwa huko mikoani na vingine, lakini hilo liko kwenye level ya wizara.
Kitu tunachokiomba serikali, tunaomba ituongezee madaktari, maana tumeona kuna changamoto ya madaktari wetu kushinda kazini toka asubuhi mpaka usiku tunakuwa nao. Pia hata asubuhi unaona kwamba amesharudi tena. Kwa hiyo naona wanachoka na wao ni binadamu, kwa hiyo waongezee wafanyakazi wengine. Asanteni.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amewahimiza waumini wa dini mbalimbali nchini kuhubiri amani na upendo ili kuleta mshikamano na kudumisha amani ya nchi pamoja na nchi jirani. Dr. Mwinyi ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye sherehe ya Maulidi ya maadhimisho kuzaliwa kwa Mtume Muhammad inayofanywa na madhehebu ya Sunni, ambapo alitumia fursa hiyo pia kutoa pole kwa nchi jirani ya Kenya ambayo ilipatwa na kadhia ya shambulizi la kigaidi.
Ndugu Waislamu, napenda kutumia nafasi hii kwa uchache kurudia msisitizo wa umuhimu wa amani na mshikamano. Pia nitoe nasaha kwa Waislamu wote kuhusu kuenzi amani ya nchi yetu. Mtakumbuka kuwa tarehe 15 Januari 2019 majirani zetu wa Kenya walikumbwa na shambulio la kigaidi lililoua watu wasiokuwa na hatia wasiopungua 14 na kusababisha wengine majeraha na athari za kifikra. Nitumie fursa hii kuungana na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwapa pole ndugu zetu wa Kenya kwa tukio lile baya lililopoteza maisha ya watu wasiokuwa na hatia. Watanzania wote tumelipokea kwa mshtuko mkubwa. Mungu awaepushe na majanga haya na aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Amin.
Kwamba bila amani hatuwezi kufanikiwa jambo lolote. Na ndio maana unaona kwamba sisi tunamuunga sana mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu ya mambo anayoyafanya ni mambo ambayo yanatengeneza amani. Kwa hiyo lengo letu, ile amani ambayo yeye ameshaitengeneza, kazi anazozifanya ni sisi kumuunga mkono, kwa sababu kazi zile peke yake zinaonyesha kwamba ni kazi za kutengeneza amani. Na ndio
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wazazi na walezi wametakiwa kuwa makini katika uangalizi wa watoto wao kuanzia kwenye ngazi ya malezi na kuwapatia ulinzi ili kupunguza matukio ya watoto kupotea jijini Dar es Salaam. Wakizungumza na Kurasa, wazazi na walezi wamesema baadhi ya wazazi wanajisahau katika malezi ya watoto wao na kuwaachia wadada wa kazi wawasaidie na walimu, hali ambayo ni hatari kwa makuzi na mustakabali wa watoto.
Kikubwa wazazi wenyewe wanatakiwa wawe makini Katika swala zima la malezi nyumbani, kutowapa fursa za kutoka toka bila wao wenyewe kujua wapi wanaenda. Tunaona siku hizi namna gani watoto wanapokuwa wapo katika vikundi vikundi, au utakuta watoto wadogo wapo katika vikundi vikundi vya ajabu ajabu. Kuna singeli, sije kuna mdundiko, kuna mambo mengi ambayo yanawapelekea watoto yani wanazurura zurura tu ovyo.
Swala la malezi wa watoto ni jambo ambalo ni la wazazi. Wazazi wanatakiwa kuwa makini na watoto. Mzazi lazima ujue mtoto anacheza wapi, anacheza na nani, anakwenda wapi. Mzazi ukiwa unafuatilia haya, basi mtoto utakuwa kwa makini, mtoto hawezi kupotea kizembezembe. Lakini wazazi wa sasa hivi tunaacha watoto, hujui mtoto anacheza wapi, anakwenda wapi, nani anamfuata, rafiki ni nani, hujui. Wewe unamwacha tu mtoto anakwenda kwenda tu, ufuatilie masuala ya mtoto. Kwa hiyo hili jambo si zuri, wazazi tunatakiwa kuwa makini sana na watoto.
Kuhusiana na swala la kupotea kwa watoto, kwanza ni uzembe wa wazazi, kwa sababu kawaida ya mtoto huwezi ukamzuia mtoto kucheza, na mtoto hawezi kujiongoza mwenyewe pasi na kusimamiwa. Akikosa mzazi akitokuwa kama si makini kwa mwanae, basi mtoto ni rahisi kupotea. Kwa hiyo ishi kubwa hapa ni kwamba wazazi hawawi waangalifu kwa watoto, kuangalia mipaka ya mtoto, wapi acheze wapi asicheze. Je, kwa mfano kama kupotea watoto kwenda shule, je, umemuongoza vipi mtoto na umbali wa shule anayosoma mtoto ukoje kati ya nyumbani anapokwenda shule, na vile vile umemwekea mipaka gani nyumbani mtoto mwisho kucheza.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutuandikia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Oliver Nyeriga. Asante kwa kuichagua EATV pekee.